Ooh, ah, na, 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 na. Muda mtaji, ila sio rafiki. Nyingi haso kimaso maso ilotambua. Kudura mpaji utoa kwa wote sawa sawa, baraka dua nafasi waziwazi. La haula shida mitiani, aibu kukushusha thamani, afadhali jana bora zamani. Mapambano everyday, bado wanaokuchomea ubani, almasi na bado uonekani. Binadamu sisi, sisi ndo binadamu. Vita baridi, vita baridi.
Brother, hapa ndo wilayani.
Ndo hapo sio?
Ehe, ndiyo. Kwani hujawahi kufika?
Ah, hapana, ndo mara yangu ya kwanza.
Basi ndo hapa wilayani.
Na okay, nauli shilingi ngapi?
Buku. Poa, asante. Haya, poa.
Huku Aladini mpambanaji anakwenda kutafuta zake mbali. Huku kuna Aladini mpambanaji, oh, anakwenda zake mbali utafutaji, kutoka Tanga hadi Pemba. Aladini anapokwenda hapajui wala kulala. Aladini, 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 Aladini alikubaliana na yote. Aladini, Aladini, wow, wow. Alidharauliwa, alitemewa mate, akaonekana afai. Aladini, Aladini, oh, Aladini, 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 Aladini.
Ah, dada samani. Ah, dada, mimi hapa ni mgeni. Ni mara yangu ya kwanza kufika hapa. Nilikuwa naomba uniazime simu yako ili niweze kumpigia mtu wangu. Tafadhali naomba uniazime simu yako.
Nisikilize kakangu, hunijui sikujui, umenifahamu eh? Hivi mji mzima huu hujauona mpaka uje niazime simu mimi? Kwa mimi nachapata simu usoni au mwizi wewe?
Hapana dada yangu, ilikuwa naomba tu niazime simu, sina nia mbaya yote.
Sikiliza wewe kaka, hunijui sikujui, tena unikome.
La haula shida mitiani, aibu kukushusha thamani, afadhali jana bora zamani. Mapambano everyday, bado wanaokuchomea ubani, almasi na bado uonekani. Binadamu sisi, sisi ndo binadamu. Vita baridi, vita baridi.
Oya we chura, hem tulia. Vipi, mbona mtaani kwangu hapo sikusomi? We nani?
Kaka, mimi ni mgeni hapa. Ni mara yangu ya kwanza kufika hapa. Kwa hiyo namtafuta mwenyeji wangu.
Kwa hiyo wewe mgeni hapa, mlete begi.
Begi tena? Begi langu. Mbona sio zito ile kaka?
Kwa hiyo Kiswahili sio lugha yako vipi?
Mbona sio zito ile?
Leta begi. Leta begi. Apotea.
Mwanangu sikiliza, yani mkubwa wako unampa mkubwa wako, mkubwa wako.
Oya sikia Isaac, nikwambie kitu. Tamba pande zako kule, hapa tamba pande zangu hautambi hapa.
Mwanangu unaongea nini mshikaji wangu?
Kwa hiyo wewe unatakaje?
Mwanangu mtoto wa kiume mpe mzigo wake mshikaji.
Oya sikia, mzigo hautoki na liwalo na liwe kama vipi?
Sikiliza mwanangu, Obi, mwanangu mtoto kisi mshikaji wangu unajua.
Mimi naelewa.
Mtoto wa kiume alafu unajua.
Naelewa.
Mpe mkubwa wake mshikaji, aondoke.
Ati mkoba wala nini?
Mwamba sikiliza mwanangu, hapa mkubwa wako unampa mkoba wake unampa.
Hapa mkoba hautoki.
Au vipi?
Ndio.
Mwamba.
Mkoba hautoki.
Mwamba. Oya, oya. Mwanangu utakuzingua ujue. Wewe vipi wewe? Unajua mwanangu tena babu.
Au sio?
Ndio. Unasemaje kwani?
Poa mwanangu, nimekumaki na tutasomana.
Au vipi?
Fresh.
Fresh tu babu, fresh tu.
Dua.
Mwanangu vipi na wewe, vipi na wewe tena?
Asante kaka.
Mwanangu mtaa sio sasa hivi muda hapa mwanangu nakuaje?
Asante kaka.
Wewe unaenda wapi bwana?
Mimi mgeni hapa kakaangu. Ndo mara yangu ya kwanza kuja hapa.
Sasa unaenda wapi?
Kwa kweli mimi simu yangu imezima chaji na mwenyeji wangu sijui hata nampata vipi.
Mwanangu anishukuru sana mshikaji wangu, askari wangu. Anishukuru sana mimi yani wewe yani. Kwa hiyo mwanake yani mtu wenyewe yangu ile umjue anapokaa, si ndio?
Sijui yoyote mimi hapa, sijui yoyote mimi hapa kaka.
Okay poa, twenzetu.
Nikufuate wewe?
Twenzetu mwanangu, twenzetu. Oya. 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 Nimekuja mwanangu.
Vipi?
Shwari fresh.
Fresh.
Hem, kaa kidogo tuzungumze kidogo. Sawa sana. Sasa unajua kuna vitu jana hatukuongea tena tukuonana mimi na wewe. Sasa huwa nafikiri muda mwafaka kuzungumza mimi na wewe. Ilitokea jana tupoonana pale njiani mpaka hapa nyumbani, kufika nyumbani bado sifahamu wewe ni nani, unatokea wapi na hapa pia ilikuwaje ukafika hapa.
Bro, ni story ndefu sana. Ni kwanza nikushukuru tu kwa msaada wako ulionipa. Na niwe tu mkweli kwako. Mimi ni miongoni mwa watu ambao watafutaji kimaisha. Na nimetoka mbali mpaka kufika hapa. Nimetokea Tanga. Nilikuwa na brother mmoja nilikuwa naongea naye kwenye simu. Tukapanga mipango mingi kuhusu kupata kazi mpaka kufika hapa. Na cha ajabu zaidi, nafika hapa kila ninapompigia simu simpati, kila ninapompigia simu simpati. Nikajaribu kuomba msaada kwa watu tofauti ili niweze kuipiga ile namba, lakini haikuwezekana. Kanikuta katika mazingira yale pale, ndo nikapita pita katika mitambo sielewi kama vile ulivyoniona, kuna kijana akanikamata pale. Lakini nashukuru umetokezea wewe kuweza kunisaidia.
Kwa hiyo wewe unatokea wapi sasa?
Mimi natokea Tanga
Tanga.
na nimekuja hapa kutafuta maisha.
Unajua sio kitu kibaya tufanya, lakini ulifeli sana kwenye kufanya. Hautakiwi hata siku moja kuongea na mtu mpaka ufikie hatua mtu upata meli kumfuata mtu Pemba, hali ya kwa mtu wenyewe umfahamu, unajua uko naye hata siku moja, kwa sababu utakuwa ni kama wasumbufu. Sawa? Unatakiwa mtu uongee naye, ujue unaongea nani, mtu ukifuata ujue unafikia wapi. Umeona? Kama unavyoona sasa hivi, yani ile Pemba hii ya mkoani sasa hivi sio mkoani ya zamani unaofikiria wewe. Hebu imagine pale sehemu ambapo umekuona ni kama kitokea mimi ingekuwaje sasa?
Kwa kweli ingekuwa ni mtihani tu.
Sasa lazima ujifunze kutokana na makosa. Sasa lazima maana yake ujue kama mtoto wa kiume uliongea nani unafikia wapi.
Sema nako usijali. Mimi nimekufahamu, nimekusikia story yako na nikwambie kitu kimoja kwamba kuanzia sasa utakaa hapa na mimi.
Tashukuru sana kakaangu. Kama nitaka hapa
Wewe usijali, sisi ni watoto wa kiume. Yaani mimi pia kuna siku nitaondoka hapa nitaenda Tanga, kuna wanaume zangu, rafiki zangu watanisaidia kama unanisaidia mimi wewe hapa. Kwa hiyo usijali hata kidogo, wewe utaishi hapa na mimi mpaka siku wakati upate kazi yako au upate michezo yako mwenyewe, utachagua kama ukodi au ufanye kitu gani, chochote ambacho utataka kufanya tu mwenyewe utafanya.
mie sijui hata niseme nini. Mimi nimshukuru tu Mwenyezi Mungu na sitokuwa mchoyo wa fadhila kurudisha fadhila kwako kwa hilo nilifanya.
Mimi hapa naishi peke yangu getoni hapa mwenyewe. Hii nyumba yenyewe mwanangu nyumbani sija kodi, mjengo wenyewe babu yangu kanaweka mwenyewe nakaa hapa. Kwa hiyo usiwaze hata kidogo, sawa?
Kweli naona, asante bwana.
Choo kipo ndani kama ulikiona jana usiku hapo, kipo hapo nje, tukichoma hapo nje inakuta fresh au vipi?
Sawa. Sawa. Okay, sawa.
Haina noma.
Vita baridi, vita baridi.
Unajua siku ya leo mwanangu, kama yangu ni kidogo supu. Chumvi, chumvi, chumvi. Ndio chumvi mwanangu, kula. Kula. Hapa sasa ndio nyumbani kwetu hapa mchana usiku ndo hapa mwanangu kula babu. Usirembe rembe, kula sana. Unajua? Sikiliza. Tunakula hapa. Kwanza hapa arudisha home, afu mile naingia kwa kanisa zangu, sawa? Mamba, mwanangu muda jipange kwa kula kula. Oh, mrembo. Hebu ngoja kuna kidogo.
Vipi leo naona umeletea mgeni?
Ah, wanangu umeanza hivi tena. Hivi mshamuelewa nini?
Ah, hamna bwana, nakuuliza tu.
Sikia mwanangu. Kama tulivyoongea. Kwa sasa hivi yani niko ndani pumzika ndani, mimi nitoke nika hunti.
Poa Isaac, asante bwana Isaac.
Mwanangu usiwaze, mimi ndugu yangu wa damu kabisa. Sasa baadaye mimi nitakuja na mchana mchana hapa ili mbo msasi usiwaze, mimi nitakuzumu fresh au utakula na wewe yani wewe jiachie.
Poa poa, mimi nipo ndani.
Au wanaambiaje?
Ah, poa poa, sina hamna shida.
Eh?
Ah, asante asante.
Pamoja.
Poa, baadaye basi.
Fresh mwanangu, wewe mwanangu usiwaze. Wewe usiwaze baba, usiwaze. Baadaye na fresh yani.
Isaac yuko?
Isaac hayupo.
Na wewe ni nani?
Ah, mimi na rafiki yake.
Halo. Uko wapi? Ah, mimi nimekuja kwako nakuta kigaragosi tu hapa kimekaa mlangoni. Unanikwepa eh? Isaac, chochote nitakachogundua kwenye hii nyumba, ama zako ama zangu, Isaac.
Meno yanaumana, kichwa msongo unaandamana, dai moyo unadai, unandai.
Bwana vipole bwana.
Ah, mwanangu pole hapa huyu mtoto wa kiume mwanangu vipi lakini fresh.
Ah, fresh bwana.
Sasa nikuletea masosi ndugu yangu hapa. Unajua pia nilikuwa nikamisha kidogo.
Kuna mgeni wako alikuja hapa. Ah, kuna mdada fulani hivi alikuja kukuulizia hapa. Alikuwa yuko moto kidogo.
Hapo dada yuko jukoje? Ah, okay. Shamjua Tausi, achana naye. Huyo Tausi huyo. Aisi na nguli mimi ndo chura wangu sasa. Lakini hapa sasa hivi na kuna mchongo wangu kusikiliza mchongo wangu ukaa sawa leo miole. Anamwacha mabwana.
Ah, lakini anaonekana anakupenda.
Hebu kila wakati mapenzi mwanangu, kila wakati ataka kitanda, kila wakati kitanda, kila wakati kitanda. Sio na masela babu, mji mwingine ndo kumchonche zetu huko nje, lakini kila wakati anataka kitanda tu babu yangu. Choka. Poa, sio poa nangu dem babu. Lakini tuliachana naye yule.
Mimi kaja hapa nimeshindwa kumjibu chochote.
Eh, ndio hiyo yake. Ukimjibu na kule ataongea mpaka kesho sasa.
Basi poa bwana, mimi sina maneno bwana.
Sema siku ya pili akija jana wewe achana naye. Sasa nimekuletea masosi ndugu yangu hapa. Lakini kwanza nataka nikajitie maji kidogo. Bado msosi wangu. Wewe msosi anza unakula.
Ah, nakusubiria bwana, tule wote bwana.
Oh, ndugu yangu sikiliza mwanangu. Hii ndio ofisi yangu mimi. Yaani kidogo tunakwambia na ofisi ndio ofisi mimi ndio hapa ofisi yangu. Umeona eh? Kwa hiyo pia karibu sana. Kama unaniambia pia na wewe uzoefu kidogo unaona unajua, ndio?
Mimi uzoefu nao wa kushona.
Eh, kama una uzoefu unao kushona, mwanangu hapa mimi ndo asubuhi tuko hapa nyumbani kuanzia asubuhi mpaka refu. Sema ndani kwa cheka moja nangu nimalizie. Nenda naingia chemba kidogo hapo kidogo na mwisho tanga nikamalizie pembeni hapo kidogo. Sasa itiki yako wewe pia kidogo hapo.
Poa poa.
Na mwenyewe akija huyo anisubiri. Hajanilipa au akupe hela 2000 yangu akupe.
Wewe sahihi. Wewe wala usiwaze, yaani ukirudi mimi kazi nishaimaliza.
Basi sawa, halafu kingine mwanangu wewe usijali. Wewe pambana mjini hapa, ulala na njaa wala utalala nje ndugu yangu. Wasikia?
Sawa mwanangu.
Pambana ndugu yangu.
Poa poa.
Baadaye kwanza. Au haina noma.
Okay, poa mwanangu.
Muda mtaji, ila sio rafiki. Nyingi haso kimaso maso ilotambua. Kudura mpaji, utoa kwa wote sawa sawa. Baraka dua, nafasi waziwazi. La haula shida mitiani, aibu kukushusha thamani.
Kaka, samahani, naomba nishone kiatu changu kidogo kimekatika, nilikuwa natoka kwenye shughuli zangu.
Afadhali jana bora zamani, mapambano everyday. Bado wanaokuchomea ubani, almasi na bado uonekani. Binadamu sisi, sisi ndo binadamu.
Mimi hapa ni mgeni, ni mara yangu ya kwanza kufika hapa. Nilikuwa naomba uniazime simu yako ili niweze kumpigia mtu wangu. Tafadhali naomba uniazime simu yako.
Nisikilize kakangu, hunijui sikujui, umenifahamu? Hivi mji mzima huu hujauona mpaka uje niazime simu mimi? Kwa hiyo mimi na chapa za simu usoni au mwizi wewe?
Hapana dada yangu, ilikuwa naomba tu niazime simu, sina nia mbaya yote.
Sikiliza wewe kaka, hunijui sikujui, tena unikome.
Oh, kiatu chako tayari hichi.
Ah, kaka begani?
Hamna. Kikawaida nakuwa nashona shilingi 2000, lakini kwa wewe ni bure tu nakushonea. Wala usijali. Mimi natoa tu msaada wangu mdogo kwako na hii sitakuwa na kutosha. Mimi ni binadamu, kukusaidia kwangu wewe haijawa kwamba unilipe fadhila yoyote ile. Leo kwangu, kesho kwako.
Asante sana.
Mimi nahisi inatosha.
Naweza kuondoka?
Sawa, unaweza ukaenda.
Haya haya, wapi tena hiyo?
Ah, vipi?
Fresh tu mambo.
Poa za siku.
Safi, naona sikuoni siku hizi.
Nipo. Mambo tu mwenzangu, unaona dunia imeniteka.
Ehe, mambo gani?
Niko hadisi ya kistori kidogo, mwenzio kimenikuta.
Ehe.
Juzi katika kurudi kwenye pirika zangu nikakutana na kijana.
Ndio.
Akaanza kuniletea habari ya dada yangu, naomba uniazime simu, sijui mimi simu yangu imezima, nimpigie mtu kwa sababu mimi hapa mgeni.
Ikawaje?
Ha, mimi nalazia mtu damu. Saa ngapi nisimshushie maneno? Unanijua si lazima damu.
Kama kawaida yako humlazimu mtu.
Nikamshushia maneno kibao.
Shogangu huachi mdomo wewe. Ehe, ikawaje?
Leo katika kurudi kwenye vikoba vyetu, kiatu changu sikikatike shogangu.
Ukaumbuka shogangu.
Nisiumbuke saa ngapi? Katika kutafuta fundi, fundi mwenyewe ndio yule kijana ambaye nimefanya nini? Nimemtukana.
Mtume.
Kanishonea kiatu changu katika kumpa malipo. Pesa kaikataa.
Si mambo ya Sharukani hayo tena shoga yangu, mambo ya Kihindi.
Sharukani hivyo. Shoga yangu, nimeumbuka mwezio, nimeumbuka.
Lakini shoga yangu, mimi kila siku nilikuwa nakwambia usimdharau mtu usomjua. Ona sasa alikukuta shoga yangu, umeumbuka.
Amenikuta mwezio, amenikuta, nimeumbuka.
Aibu, umeumbuka. Pole tu shoga yangu.
Asante, shapoa. Lakini na pia nimejifunza. Kwa hili lilotokea, nimejifunza na haitojirejea tena.
Basi sawa, mimi nikupe pole tu kwa sababu leo wewe kesho mimi shoga yangu. Nisije nikakucheka bure hapa nikakucheka mwisho akanikuta mie.
Kweli shogangu, nimejifunza kwa hili.
Basi sawa, mimi sina la kukwambia tu zaidi ya pole shoga yangu.
Asante, shapoa.
Basi sawa, kwani ulikuwa unaelekea wapi?
Narudi zangu nyumbani, naenda kupumzika tu sasa hivi.
Basi mimi nilikuwa naelekea chini hapo kwenye vikoba vyangu, si unajua tena.
Haya, poa.
Basi poa, baadaye.
Mimi natoka naenda sokoni.
Sawa, lakini kama hali ya hewa unavyoiona, jitahidi uwahi kurudi na napanga panga kidogo hapa na ujue wahi kukaa na uendelee na majukumu ya kupika nyumbani kama unavyoelewa tena.
Hamna shida.
Wewe Aminata, unapita tu kwa mimi na mama yako hata kutusalimia.
Samahani wazee wangu, nimehafilika. Shikamoo baba, shikamoo mama.
Labda kankerwa kwa alikotokea.
Mke wangu, nenda uwahi kurudi.
Ndio watoto wa siku hizi hao.
Mambo vipi?
Poa.
Mbona hujaniambia kuna nyumbani? Sasa nimekuja na kuona hapa nje tu.
Isaac, hapa ni kwangu. Naweza kuja muda wowote.
Sawa Tausi, lakini nilikuwa unipigie simu basi. Simu mbona mkono unipigie simu nijue kama mimi upo nyumbani. Sio kiifo, lakini sasa mimi nakwambia muda huu mimi hapa kuna mgeni siku hizi hapa mitatu hizi hapa nani nani.
Huyu kinyago wako.
Tausi nistamilie kidogo basi.
Basi leo tutalala wote watatu.
Ha?
Maana hapa siondoki.
Ha?
Hapa mimi siondoki. Sinyanyui mguu wangu hata kwenda pale. Tutalala humu ndani leo watu watatu.
Tausi, Tausi. Unajua huo na wewe sasa hapo huo ni ugomvi rafiki yangu. Umeona? Na mimi pia maana yake mimi yani nishakwambia tayari. Mimi ni ndugu wangu. Sasa mimi nafikiri mimi nitafanyaje? Nifukuze mimi humu ndani lakini
Isaac, sitaki kuwekewa zogo. Hapa sinyanyui mguu wangu kwenda pale, tunalala watatu ndani.
kwa ni yako maana yake mimi leo maana yake wewe mimi unitia aibu, si ndio? Si ndio?
Shamaliza kuongea?
Mimi huyu ndugu wangu unajua. Alafu kwa mjini sababu yangu mimi. Kwa hiyo unapoongea hivyo nakuwa nakosea unajua. Nielewe ndugu yangu lakini kidogo mimi yani nishaambia kama kasahau hapa nyumbani mimi utaingia tu ndani. Hata yeye pia maana yake pia ni binadamu unafahamu na utu nini.
Isaac, nakupa siku hizi. Huyu kinyago wako hapa awe kashaondoka.
Tausi. Wanawake mtaani. Kwa hiyo ndio mwingine ile waelewe rafiki yangu.
Ndio, ndio.
Wewe si wapi lakini hivi. Ile ndani.
Ooh, na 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 na. Muda mtaji, ila sio rafiki. Nyingi haso kimaso maso ilotambua.
Kudura mpaji utoa kwa wote sawa sawa, baraka dua nafasi waziwazi, la haula shida mitiani, aibu kukushusha thamani, afadhali jana bora zamani, mapambano everyday, bado wanaokuchomea ubani, almasi na bado.